Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kuelezea ubora wa swala ya dhuha, fadhila za swala ya dhuha, na miongoni mwa yale ambayo tulikwisha kutangulia kueleza katika darsa ya kwanza, ya pili na darsa ya tatu, tumeeleza namna ya kuswaliwa swala hiyo na adhkari yake ambayo ilikuwa imekuja. Kadhalika tukaeleza kuhusiana kwamba swala hiyo inachukua ubora wa kutolea sadaka kila kiungo ambacho mwanadamu huyo ambaye alikuwa analazimika au kwamba inatakikana kiungo chake kutoa sadaka. Kwa hiyo mtu akiswali rakaa mbili anakuwa yeye tayari amekwisha kutoa sadaka, kutolea kiungo chake sadaka. Kadhalika vile vile ikaonyesha wazi kabisa kwamba swala ya dhuha mtu akiswali rakaa mbili basi anakuwa anapata ule ubora wa kila tasbihi, wa kila tahlili, wa kila takbiri, wa kila tahmidi ambayo atakokuwa mja anoleta. Basi mtu akiswali rakaa mbili inamtoshelezesha na hayo yote, kwamba mja atakuwa mwenye kupata fadhila za tasbihi, tahmidi, takbiri na tahlili, anakuwa mwenye kuzipata. Kadhalika rakaa mbili hizo za dhuha zitakuwa zimebeba ule ubora wa hizo rakaa, yani zitakuwa zimebeba ubora wa kila kiungo au wa kile sadaka ambayo ilikuwa kila kiungo inatakikana kwamba itoe kiungo hiyo sadaka kwa ajili ya kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa afya ya kiungo hicho, kadhalika kubakia kwake kiungo hicho. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aliokuwa ameutoa kumuhusia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuhusia Abu Huraira, na miongoni mwa yale ambayo alikuwa amemuhusia, alimuhusia kuhusiana na kuiswali swala hii ya dhuha kama ambavyo hadithi ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, kadhalika vile vile katika Sahihi al-Muslim na vitabu vinginevyo. Katika Sahihi al-Bukhari nambari ya hadithi, ukenda katika Sahihi Bukhari utakuta kwamba ni 1178, na ukenda katika Sahihi Muslim nambari ya hadithi ni 721, na vitabu vinginevyo ukenda utakuta hadithi hiyo, hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu qala, kwamba yeye Abu Huraira anasema ausani khalili bithalathin, amenusia kipenzi changu mambo matatu nishikamane nayo. Amenusia kipenzi changu mambo matatu nishikamane nayo, la adauhunna, kwamba mimi mambo matatu hayo nisiache, hata amut, mpaka nitakapokufa. Nasema kwamba amenusia kipenzi changu mambo matatu, la adauhunna, kwamba mimi nisiache hayo, la adauhunna hata amut, kwamba mimi mambo matatu hayo nisiache mpaka nitakapokufa. Akaanza kuelezea Abu Huraira mambo matatu ambayo amehusiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume akamuhusia saumu thalathati ayyam min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi, wa salati dhuha, na sala ya dhuha, wa naumi ala witri, na kulala, yani kuswali swala ya witri kabla kulala. Wanaume ala witri, maana na kulala juu ya witri, maana yake kwamba kuswali swala ya witri kabla kulala, kama ambavyo riwaya nyingine zimekuja kuelezea kuhusiana na kauli hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuhusia Abu Huraira kuswali swala witri kabla ya kulala. Malu shahidi mwa darsa yetu hii ya leo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Abu Huraira wa salati dhuha, na akamuhusia kuswali swala ya dhuha, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo kwa muhimu, ni jambo ambalo lilokuwa lina fadhila ambazo kwa kubwa. Maulamaa wana maneno ambayo wayanaweza kuhusiana na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira. Kadhalika vile vile wasia kama huu amemuhusia, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia kama huu alimuhusia Abu Huraira, alimuhusia vile vile sahaba wake mwingine Abu Darda na masahaba wengine vile vile alihusia. Maulama wanasema wa wasiyatu Rasulillah, na wasia wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bisalati dhuha li Abi Huraira, wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Abu Huraira kuhusiana alihusia wasia huo, wanasema hivi: Wasiyatu Rasulillah, na wasia wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam bisalati dhuha, Kuhusiana na swala ya dhuha, yani Mtume sallam ule wasia wake ambao alikuwa ameutoa kuhusiana na kushikamana na swala ya dhuha, li Abi Huraira wa Abi Darda, kumuhusia Abu Huraira kadhalika kumuhusia Abu Darda radhiyallahu anhum ajma'in. Tadullu, unaonyesha wasia huo na kujulisha wasia huo ala idhami fadliha, juu ya ubora au juu ya ukubwa wa fadhila yake swala hiyo, la siyama hasa hasa anna nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam idha awsa ahadan, atakapomuhusia yoyote yule, fahinaidhin, basi wakati huo inakuwa wasiyatuhu lijamii lumma kadhalika, unakuwa wasia wake ni kwa umma wote. Idha lam yarid takhsisu fi dhalika, itakapokuwa kwamba haijaja takhsisi ya kuhusisha kuhusiana na huo wasia ambao alikuwa amemuhusia mmoja katika maswahaba zake au amehusia baadhi ya maswahaba zake, itakapokuwa haijaja dalili ya kuhusisha kwamba labda ikawa wasia huu unawahusu wale tu ambao walikuwa wamehusiwa. Kwa hiyo wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa ameutoa kumpatia Abu Huraira kuhusiana na kudumu na swala ya dhuha, kwamba asiwe ni mwenye kuiacha swala ya dhuha mpaka atakapokufa. Kadhalika kumuhusia Abu Darda kwamba awe ni mwenye kushikamana na swala ya dhuha mpaka atakapokuwa ni mwenye kufa. Jambo hili linaonyesha kuhusiana na ukubwa wa ubora wa swala hii ya dhuha na kwamba ina fadhila ambayo ilikuwa kubwa sana, na ndio maana Mtume swalla sallam akafikia pahala kuhusia maswahaba zake hao na kuhusia umati wake kwa ujumla kushikamana na swala hii, swala ya dhuha. Na kama ambavyo tumesha kuona hadithi ambayo ilishakutangulia inaonyesha kwamba swala ya dhuha ni swala ya wale ambao wenye kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana, na wenye kumwelekea Allah kwa kutubia, na wenye kumwelekea Allah kwa kuleta istighfar, na wenye kumwelekea Allah kujitupa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia sahaba wake Abu Huraira, kadhalika Abu Darda, na kuhusia umati wake kwamba wawe ni wenye kushikamana na swala hii ya dhuha. Kwa hiyo enyi ndugu Waislamu, tujitahidini sisi tushikamane na wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuhusia Abu Huraira, kadhalika amemuhusia Abu Darda, na kuhusia umati wake kwa ujumla kwamba tuwe ni wenye kushikamana na swala ya dhuha, tuwe ni wenye kutekeleza swala ya dhuha ili tupate zile fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa ameziweka ndani ya swala hiyo ya dhuha. Yassarani Allah wa iyyakum, Allah anipesishe mimi na nyinyi katika kushikamana na swala hiyo ya dhuha. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.